Ulipo taarifa kupitia Voice Kitaa TV zinaendelea kuweza kukufikia. Kama tayari umekata tiketi kwa kusubscribe, basi utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakisafiri pamoja na mimi kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, tena za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu ya soka ya Yanga siku chache zilizopita walitangaza rasmi kuweza kuvunja mkataba ama kumvunjia mkataba aliyekuwa katibu mkuu wa Yanga, na mzungumzia Dr. David Ruhago. Sababu mojawapo iliyotolewa ni kwamba wameamua kuweza kuvunja mkataba na katibu mkuu huyo kwa kile ambacho kilielezwa kwamba ni kwa maslahi mapana ya klabu ya soka ya Yanga. Antonio Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji wa Yanga, utamsikia hapa wakati alivyofanya mazungumzo ya moja kwa moja kupitia kipindi cha michezo cha Wasafi FM akizungumza kuhusiana na kilichotokea, lakini huku akitaja sababu nyingine lukuki kuhusiana na Dr. David Ruhago, na ameongezea sababu nyingine ukiacha zile ambazo ziliweza kuweza kutajwa, na tayari tumeanza kuona yale ambayo ameyazungumza Antonio Nugaz kwamba Dr. David Ruhago alikuwa hayafanyi. Tumeona aliyeanza kazi, aliyekaimu nafasi hiyo tayari ameshakwisha kuwasha moto na amekuwa mtu ambaye pengine kila ambacho walikuwa wanakihitaji Yanga. Tayari ushakwisha kusubscribe, asante. Kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu unanipata mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni fresh na itakuwa ni mzuka zaid. Yanga siku chache zimepita toka walivyo amua kuweza kuvunja mkataba na Dr. David Ruhago, na nafasi yake imeweza kuweza kuchukuliwa na wakili Simon Patrick ambaye amechukua nafasi hiyo kwa kipindi hiki kabla ya uongozi wa Yanga haujatangaza rasmi kwamba nafasi hiyo ni nani ambaye sasa atakuwa katibu mkuu wa Yanga. Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wake Antonio Nugaz ambaye aliweka wazi na kuongeza baadhi ya sababu nyingine ambazo zilipelekea wao kuweza kuachana Dr. David Ruhago, na haya ni mazungumzo ambayo yalifanyika kupitia Wasafi FM.
Maulidi Kitenge, fundi kutoka Mahakama ya Michezo Dar es Salaam, Tanzania, kupitia 88.9 Wasafi FM na wasikia.
Ndio, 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 ndio. Na umemsikia Edo Kumwembe hapa.
Nimemsikia vizuri Edo Kumwembe na namna pekee ambayo katika maisha yoyote yanapokuja maslahi mapana ya club, maslahi mapana ya ofisi husika ambayo unaifanyia kazi, ni makubaliano na maridhiano ya pande mbili yasiyohusishwa na sponsor wa aina yoyote, yasiyohusishwa na pande zozote isipokuwa ni work delivery.
Ndio.
Kama hukufikia kile kiwango cha utendaji kazi, basi maafikiano hayo yanakaa chini baada ya kamati ya utendaji kupitia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola kuyasema hayo kwa kina, yeye na wote ambao wanazunguka na wakaribia kwamba Bwana Ruhago hajafikia kile kiwango ambacho watu wanataka kifikie, na secretariat kukaa na kufanya kazi kwa umoja na kwenda mbele. Kwa kidogo hapo ndio nataka tupaeke sawa.
Kiwango kipi? Kwa sababu inawezekana Edo Kumwembe pia anajiuliza hajafikia kiwango kipi wakati ameituliza secretariat, imetulia kabisa, hatujasikia mikwamo mikwamo, au kulikuwa na mikwamo ambayo mikwamo izungumzi, labda
Na aliye ndiye si aliye na aliye siye ndiye aliye kwenye vile vilivyo ndivyo.
umdhaniaye ndiye kumbe siye,
Huenda ikawa ni namna ambavyo Patrick Simon, namna ambavyo Antonio Nugaz, namna ambavyo Hassan Bumbuli, namna ambavyo Thabit Kandoro, utendaji wao ulivyokuwa unakwenda, unaweza ukatengeneza shadow ya mtu mwingine kuto kuonekana, lakini vile vile unaweza ukatengeneza pia kumsaidia yule ambaye anatuongoza tukaenda vizuri. Lakini kila kitu katika makubaliano kipo na kuna vipengele kadha wa kadha. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kubariki Yanga Afrika, kwa sababu sisi lengo letu ni kwenda kwenye mabadiliko kwa spidi, Maulidi, kwa spidi.
na mkimuona mtu ambaye kama spidi yake ndogo mnamweka kando.
Na hilo ndio lengo la Young Africans, kwa sababu daima mbele nyuma mwiko, Maulidi Kitenge. Na hii nataka itupe fursa hata ninyi hapo kwenye mahakama ya michezo, producer akilegalega mtaacha nyie.
Tunamuondoa Mkule dakika moja tu.
Dakika moja tu, sisi huwa haturembi rembi.
Anaenda Singida FM.
Basi hilo ni jambo zuri kabisa la kujua kwamba kile kinachofanyika kinakwenda kutengeneza maslahi mapana, na hili hatutaki minong'ono kwa wanayanga kwamba hivi sijui hivi sijui limeenda hivi. Tayari mwenyekiti na kamati ya utendaji imeshaamua, sasa twende mbele, twende mbele, sitaki minong'ono tena, Maulidi Kitenge.
Sawa. Na swali jingine, Morrison mbona hajakwenda Dodoma? Spika amemwita leo pale Dodoma pale. Morrison haonekani, nini anamsibu Morrison?
Baada ya lile la awali la kuhusiana na kuumia mazoezini, ikatokea kauli nyingi za watu ambao wanasema minong'ono. Morrison akasema bwana, kutokana na mazingira jinsi yale yalivyo, naomba na mimi nisiwepo hii mechi ya kwanza, lakini ya mechi ya pili nitaungana.
Asante Nugaz huyo, umesikiliza hayo mazungumzo ya moja kwa moja ambayo yalifanyika kupitia Wasafi FM na Nugaz kuongezea baadhi ya sababu lukuki ambazo zilipelekea Yanga kuweza kuachana na Dr. David Ruhago, na pia kile sasa ambacho kimezungumzwa nafikiri kinaanza kwenda kufanyiwa kazi, kwa sababu moja ya sababu ambayo imetajwa ni pamoja na kwamba Yanga Dr. David Ruhago alikuwa haendani na kasi ambayo Yanga wanayo, yani alikuwa ni mtu ambaye yuko nyuma sana kwenye baadhi ya vitu ambavyo Yanga walikuwa wakivifanya, na baadhi ya wengine wakawa wanasema kwamba amekuwa kama yeye siyo katibu mkuu, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukimsikia Hersi Saidi ama mkurugenzi wa GSM akizungumza sana kuhusiana na masuala ambayo yalikuwa yakihusu moja kwa moja klabu ya soka ya Yanga, na ndiko hapo pengine labda zile discussion kwa maana ya mijadala ambayo labda ilikuwa ikiendelea kwamba mbona kama Hersi Saidi amekuwa ndiye katibu wa Yanga, kwa sababu vitu vingi vimekuwa vikifanywa na yeye ama yeye ndo amekuwa akizungumza kuliko hata katibu mkuu. Kwa hiyo wameona kwamba kasi yake ilikuwa haiendi vile ambavyo wanahitaji. Kwa hiyo na imani sasa advocate ama wakili Simon Patrick ataenda na ile kasi ambayo Yanga wanaihitaji ama kile ambacho Yanga wanakihitaji, na kama ambavyo iliweza kuweza kueleza ile taarifa ya mwanzo kabisa ambayo Yanga waliweza kuweza kuitoa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba wameachana Dr. David Ruhago. Pengine ni kukumbushie kile ambacho Yanga waliweza kuweza kukisema. Uongozi wa klabu ya soka, uongozi wa klabu ya Yanga na katibu mkuu David Ruhago leo tarehe 15 ya mwezi wa 6 ilikuwa hiyo tarehe ambayo imetajwa hapo, umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa ajira ya klabu ya katibu mkuu. Makubaliano haya yamefikiwa baada ya majadiliano ya pande zote mbili kwa maslahi mapana. Umesikia, kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Hivyo kuanzia leo, yani hiyo tarehe ambayo nimeitaja hapa ilikuwa ni tarehe 15, ndugu Ruhago ameachia rasmi nafasi hiyo, na kamati ya utendaji ya Yanga ya chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla inamshukuru ndugu Ruhago kwa muda wake na utumishi wake katika klabu ya Yanga. Katika kipindi hiki cha mpito, kamati ya utendaji imemteua Advocate Simon Patrick ambaye ni mkurugenzi wa sheria na wanachama kukaimu nafasi ya katibu mkuu. Hivyo ndivyo ambavyo Yanga waliweza kuweza kuandika taarifa yao kupitia kwenye mtandao wa Instagram. Umesikia? Kwa hiyo ni kwa maslahi mapana ya timu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo huyu aliyepo sasa nafikiri ni mtu ambaye sahihi, ambaye Yanga walikuwa wanamuhitaji ama Yanga ambaye wanamtaka kwa ajili ya maslahi sasa mapana ya klabu hiyo na kuendelea kuweza kupata maendeleo. Tusubirie tuweze kuona. Tayari ameanza kuonyesha cheche na tuliweza kuona alianza na BM3 na mzungumzia Bernard Morrison, lakini katika nafasi hiyo kwenye kikosi cha Yanga ama klabu ya Yanga, nafasi ya katibu mkuu kidogo inaonekana kwenye uongozi wa Dr. Mshindo Msolla imekuwa ni kipengele hivi, yani wengi hawaendani na kile ambacho Yanga pengine wana kihitaji, yani kile ambacho wanatarajia kinakuwa tofauti kabisa na ambacho wanakipata. Aliwahi kuweza kuikaimu nafasi hiyo aliyewahi kuwa ofisa habari wa Yanga, namzungumzia Dismas Ten, lakini pia nafikiri alipita hapo Hassani Bumbuli pia na amepita David Rohago. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wazi kwenye kipindi hiki cha Dr. Mshindo Msolla kidogo nafasi hiyo imekuwa kipengele watu kuweza kuikalia vizuri ama kuweza kufanya kile ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya. Na Yanga kwa Dr. Mshindo Msolla kwa jinsi ambavyo anahitaji, nafikiri hii ni kwenye ile kasi ambayo anaitaka sasa kuelekea kwenye mabadiliko ya klabu hiyo ama kile ambacho wanakitaka kuweza kukifanya Yanga. Sasa kwa dakika moja kwa haraka haraka, wacha nipitie wale ambao tayari walishakwisha kuweza kukata ticket na kuweza kusubscribe, lakini pia wameweza kuweza kuiacha maoni yao. Asante kwa Emmanuel Matiko, asante, nimeona maoni yako, endelea kuweza kutufuatilia. Lakini pia asante kwa Zaruna Mwanajimba anasema mkuki kwa nguruwe, makosa ya wengine hamuyaoni ila ya Lamine tu ndio mmekomalia, acheni uonevu. Haya, ameandika hivyo maoni yake. Haya, mwingine Hussein Omar pia ameweza kuweza kuacha maoni yake hapa kupitia Voice Kitaa TV. Anasema kwamba acha unazi, mbona Chama mchezaji wa nje alimkanyaga Feitoto, nia ya kuvunja mguu angevunja karia ya Feitoto, angeishia pale, na Wawa kumkanyaga Nchimbi angemvunja, ndoto zake zingeishia pale. Huoni yote kwa kuwa ni Yanga. Haya, huyo ni Hussein Omar Hamisi, ndivyo ambavyo ameandika maoni yake kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Lamine Moro. Lakini Hisani Haji anasema kwamba tuachieni mpanda mpira wetu, mlisema hana lolote, leo mbona mnapapatika Makonde mmemchukua sasa je? Anasema kwamba umebananisha sana mzee, kidogo napata tabu hapa. Hisani Haji, lakini asante kwa maoni yako. Sebastian Gitbang anasema kwamba goli lile sio halali, wachezaji wawili wa JKT walichezewa foul kabla ya goli. Nazungumzia kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa Yanga na JKT Tanzania. Maoni yako ni muhimu na hayo nitayapitia ukiandika. Nikukumbushe pia jiunge kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema kwenye taarifa zetu nyingine, utaendelea kuweza kufahamu mengi zaidi.
Wape salamu.